2026 katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ambayo hufanyika tarehe 8 Machi, Mamlaka ya Serikali Mtandao ikasema na sisi wanawake wa mamlaka tushiriki katika shughuli zote zinazohusiana na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo kwa mkoa wa Dodoma, wanawake tulioko mkoa wa Dodoma katika ofisi yetu ya e-GA tumeshiriki maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo kimkoa yamefanyika katika wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo tumeanzia hapo asubuhi kwa kufanya maandamano pamoja na kusikiliza hotuba ya mgeni rasmi, lakini vile vile wenzetu wa Dar es Salaam wameshiriki maadhimisho hayo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo yote ni kuonesha namna gani Mamlaka ya Serikali Mtandao inathamini wanawake, lakini pia inahakikisha wanawake tunashiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii ili kutoa motisha na hamasa kwa wanawake pamoja na wasichana kuwa na jitihada mbalimbali katika masomo yao, lakini pia katika fani ya TEHAMA ili baadaye nao waweze kufanya kazi katika taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia hata binafsi, lakini wawe na mchango mkubwa pia katika sekta ya TEHAMA. Na baada ya kushiriki maadhimisho haya kwa upande wa Dar es Salaam pia watumishi wenzetu walishiriki katika kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, na sisi kwa upande wa Dodoma tumeshiriki katika kutoa msaada kwa kituo cha watoto yatima cha Rahma kilichoko hapa mkoani Dodoma, ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba tunathamini mchango wa walezi wote wa vituo vya watoto yatima, lakini tunatambua kwamba ili kuwa na taifa bora linaanzia huku chini. Tunao watoto ambao hawana baba, hawana wazazi wote wawili. Tunao watoto pia ambao wenye mazingira magumu, nao pia wanahitaji hamasa. Kwa hiyo sisi tukiwa wanawake tumewakumbuka na kujumuika nao kwa kile ambacho tumejaliwa kwa mwaka huu 2026. Kama kwa mwaka jana tulifanya zoezi hili kwa kutoa msaada kwa kina mama wajawazito na wenye watoto wachanga waliopo katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ya General. Sasa kwa nini tumechagua Rahma na kwa nini kwa upande wa Dar es Salaam wamechagua Kibaha? Tunafahamu kwamba vituo vya watoto yatima viko vingi, lakini pia tuna sera ya CSR ambayo inatuongoza ndani ya taasisi, na mwaka huu tukaona tuitumie kwa upande wa kutoa msaada wa watoto yatima. Kwa vitu ambavyo tumetoa vitu mbalimbali, tumetoa vyakula kwa maana mchele, sukari, viazi, lakini pia tumetoa taulo za kike kwa sababu hapa pia kuna mabinti, tumetoa mafuta, lakini pia tumetoa baadhi ya nguo. Kwa hiyo kwa kila mtumishi wa mamlaka ambaye mbali na zile ambazo zimetolewa na taasisi, kuna wale ambao kati yetu wameguswa kwa maana wana chochote kitu, labda wana nguo, wana viatu, nao pia wamekusanya kile walichonacho, tumejumuisha pamoja na kile ambacho kimetolewa na mamlaka, ndicho hichi ambacho tumekabidhi leo. Kwa hiyo katika mizigo hii ambayo tumeleta kuna nguo, kuna viatu, kuna vyakula, kuna kama vile sukari, mchele, viazi, kuna vinywaji kama soda, tukiamini kwamba watoto pia wanahitaji faraja, pengine wakinywa hiyo soda wataburudika. Kwa hiyo tukaona iwe ni sehemu ya mchango wetu.
Kwa majina naitwa Abdalla Muhammad Saidi, ni katibu wa kituo cha Rahman Orphanage Center kilichopo Dodoma. Tunashukuru kupokea msaada kutoka e-GA kupitia sikukuu hii ya wanawake. Katika kituo chetu msaada huu umetugusa sana kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa havipo. Kwa moja kwa moja, kwa namna moja au nyingine, vitakuwa vimetupushi sana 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 katika hizi siku ambazo tunazo, hasa katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana e-GA, mamlaka ya serikali mtandao, wameweza kuadhimisha maadhimisho ambayo ni ya kuweza kuenzi watoto hawa ambao ni wakina mama, hawa ni watoto wao. Kwa hiyo wamesaidia sehemu sahihi katika kipindi sahihi.